Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, ni mzee wa matukio na ni matukio kweli. Leo tupo hapa tukiwa punde tu tutavuka kuelekea katika kisiwa cha Uzi, tukiwa tumeongozana na jumuiya ya Muzdalifa, ni Zinjibar TV na jumuiya ya Muzdalifa. Je, leo kutakuwa na nini? Kama unavyoona magari yakiwa tayari kabisa katika kuelekea huko na mambo kadha wa kadha. Basi mimi si mzungumzaji wala kuweza kuelezea ambacho kitakachojiri huko na kile ambacho tunachokwenda kukifanya katika kisiwa cha Uzi. Hatimaye zoezi limeanza lile ambalo lililokuwa limetuleta hapa Uzi, na kwa sasa kama unavyoona ndio utaratibu unaendelea hapa kwa ajili ya kwa wale ambao waliokuwa wamehusika hapa kuweza kupata hii sadaka.
Ugawaji.
Lakini kama ilivyo tunaye hapa mkuu ambaye atazungumza mawili matatu kuhusiana na kuanza kwa zoezi hili na namna gani jinsi hali ilivyo. Naam, tuanza kushusha kidogo hapa tukipata kubadilishana mawili matatu. Naam mkuu.
Kwanza alhamdulillah tumefika salama Uzi, na waumini tunawaona wapo alhamdulillah wanasubiri.
Ndio. Naam.
Na leo tumekuja na chakula kama tulivyozungumza awali, ni chakula ambacho ni chakula kizuri mashallah alhamdulillah.
Ndio.
Ni chakula ambacho
Maana tunaona boksi tu hatujui ndani kuna nini.
ni chakula, huu ni mchele.
Huu ni mchele.
Ni mchele ambao tayari umeshapikiwa.
Ndio. Naam.
Hapa kazi yako ni kwenda kupika tu.
Huu unakwenda kupika tu.
Hii ni biriani ya Ulaya, manake wewe kazi yako ni kupika tu na wala usitie chumvi ya kutosha. Chumvi kila kitu imo.
Naam.
Wewe ukitia kwenye sufuria ukachemsha ukala tu.
Mr. Faruk, kwanza kabisa kabla ya kuendelea, mimi toka nzaliwe ndo kwanza naona vitu kama hivi.
Manake
Ina maana hapo unaenda kupika na nini?
hapo napika tu nakula.
Mlisema maana yake kuna kitu umesema.
Manake hapa ndani kuna virutubisho fulani ambavyo vimewekwa, kuna carrot, kuna pilipili boga, kuna nyingine wanatia samaki kidogo, nyingine wanatia nyama, lakini haina nyama.
Ndio. Naam, ni vipi? Ndio. Naam.
Hapa pilipili boga, carrot, kotmiri, unaona vimo humu ndani.
Ina maana vimo humu.
Umeona imejigawa. Kuna nusu mchele, kuna nusu ndio hiyo masalo, tunasema masalo yale.
Unanipa faida bana. Nusu mchele. Ndio. Masalo, naam sasa.
Sasa wakati wa kupika unaweza ukapunguza yale masalo.
Ndio.
Ukapunguza kidogo, uka mix kidogo na mchele wako ukapika, wala usiongeze chumvi kwa sababu tayari masalo yana chumvi.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Unaona?
Tayari yani chumvi imo humu.
Tayari.
Ndio.
Na hii ni chakula kizuri kwa wazee.
Kwa wazee.
Wale watu wazima, sijui magoti kuuma, sijui nini, watoto wenye kwashakoo zile, basi mara moja.
Ndio, ndio. Naam. Kwa wazee, lakini je, kwamba umri mwingine labda hoja.
Na umri mwingine sasa
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huu ni mchele ambao tayari kile kitoweo chake yani unaweza ukala bila kutumia.
kimo ndani. Wewe huna haja kutafuta dagaa tonge kwa tonge.
Ala, imejitosheleza.
Hamna haja, inatosheleza. Ukiwa na nazi basi ukiweka nazi minalfaizin.
Barakallahu fik. Ukiwa na nazi.
Na ukiweka nazi tu ila nazi
Mashallah. Hichi kitu kigeni sana ndo nimeona na nashukuru kwa faida.
Sasa ndo nabidi wakati tunawagaia wazee tuwaelekeze ili mtu asifike nyumbani akaongeza tena chumvi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiongeza chumvi inakuwa balaa, huwezi kula.
Ndio. Na naona sasa hivi hapa tuko yani uwanja mashallah unaanza kupendeza.
Unaweza kupendeza. Na hapa takriban tumekuja na box 500.
Takriban watu wangapi ambao mnatarajia hapa kuwapa na namna gani? Box 500.
Box 500, na tumepanga kwamba kila box moja wachukue watu wawili au familia mbili kila box moja.
Ndio. Kila boksi moja.
Kwa sababu ndani mna takriban pisi 35 hizi.
Ndio. Ndio.
Na hii ni robo kilo.
Robo hii.
Maana yake kama nyumbani mna watu wengi, mkipika mbili hizi tu basi zinatosha.
Basi Kabisa kabisa.
Zinatosha.
Asante sana. Kwa hiyo takriban zoezi letu tutakwenda katika hali hiyo. Sasa tuambie basi ili tupate kuendelea zaidi na zoezi kwamba zoezi hapa litakwenda vipi na kuweza kumalizia katika namna gani?
Hapa Ya tunakwenda kuwakabidhi wenyeji wetu hapa, wazima, tunawakabidhi sadaka zao hizi.
Ndio. Naam.
Halafu tunatoka hapa tunakwenda na sehemu nyingine.
Tunakwenda kwingine.
Bumbwini. Halafu uzi iko mbili, kuna uzi Ng'ambwa na uzi ya mwanzo. Kwa hiyo hapa tunaacha box 400 na pale kuna box 100, maana yake box 500 ambao tutaziacha katika kijiji hichi cha Uzi.
Ndio. Asante sana. Shukrani sana Mr. Faruk. Kwa hakika ni kwamba kama ilivyo hapa tutaacha boksi 400 na Uzi.
Uzi.
Na tunakwenda Ng'ambwa.
Tunakwenda hewa, tunaacha pale boksi 100, alafu tena tunakwenda Bumbwini.
Bumbwini. Hakuna kupoa, yani hatutulii, yani bandika bandua. Tunatoka hapa tunaelekea kwengine. Zoezi hapa linaendelea na upangaji unaendelea, na tunatarajia kwa namna alivyozungumza kwamba uwanja huu utajazwa hapa na kuweza kukabidhiwa hapa. Basi endelea kuwa pamoja nasi kupitia Zinjibar TV tukiwa na jumuiya ya Muzdalifa na Mr. Faruk akiwa anazungumza hili na lile. Wacha zoezi liendelee hatua baada ya hatua. Watamama inshallah. Shukran.
Mashirikiano yetu kwa kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Muzdalifa ni mazuri mno, na tunaomba kwamba hizi taasisi nyingine zote ambazo ni charitable, ambazo za misaada, basi tushirikiane nazo katika hili ili kurahisisha mambo. Na tukiangalia kwamba jamii yetu hii inahitaji, na huu ni uchache tu kwamba kuna msaada wa mchele, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji, pengine kuna masuala ya maji, umeme, masuala ya vyakula tofauti ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kama kuna taasisi nyingine ambazo zina uwezo wa kutoa, basi tunaomba nazo ziweze kutoa kusaidia jamii kama hii.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa niaba ya wananchi, msaada tumeupokea vizuri, na mara nyingi taasisi za misaada huwa kuna kelele hupigwa sana kwamba misaada huwa haiwafiki walengwa, lakini kama tunavyoona kwa taasisi yetu ya Muzdalifa, alhamdulillah, kama ni msaada wameufikisha kwa walengwa, kwa sababu walengwa ni sisi wananchi, na kwa kweli wananchi kama mnavyowaona wamefika kupokea msaada wao. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa taasisi hii ya Muzdalifa, na tunatoa wito kwamba taasisi nyingine zozote zile za misaada ziweze kufanya mfano wa hawa mabwana, kuwa waaminifu katika ugawaji wa hii misaada. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba taasisi mbalimbali tunazikaribisha kwa wananchi, kwa sababu matatizo kwenye jamii yapo mengi. Kuna msaada wa kama mfano wa chakula, kuna mambo mbalimbali kwenye jamii, visima, mambo ya misikiti, watu wanapata majanga na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huu wa hiki chakula, si kichache kinachotoka kwa mtu sio kichache. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba Allah awabariki waliotoa, na sisi tumekipokea kwa furaha kwa jumla.